Naweza sema kama mechi inaisha ya Kagera Sugar tumefanya rotation ku depending na mechi yenye tulikuwa tunaenda kucheza na uchovu na pia depending ya uwanja wenye tulienda kuchezea Eko. Tunaamini kama kesho tuna chaguo sahihi, machaguo hivi tunaweza sema kama wachezaji asilimia wote wako wamepumzika kidogo. Sasa tunaweza tutumia nikizani wowote mwenye tunataka. Wachezaji watakosekana kwenye mechi ya kesho ni Aziz Ki mwenyewe anaingia kwenye mechi yake ya pili ya suspension. Na pia kuna wachezaji wenye watakosekana pia wameenda kujumuika na timu za taifa, na ni Gael Bigirimana ameenda kujumuika na timu ya taifa ya Burundi, na pia goalkeeper Djigui Diarra naye ameenda kutumikia timu ya taifa ya Mali.
Swali la pili.
Naitwa Nasibu Mkoma, natokea Clouds. Swali kwa mwalimu ni ukitazama kikosi cha Singida Big Stars kina wachezaji wengi wazoefu ambao wameshacheza Simba, wameshacheza Yanga. Pengine kukutana na timu ambayo ina wachezaji ambao wana uzoefu na wanafahamu pressure ya michezo mikubwa kama ya Simba ama Yanga, ni kwa kiasi gani timu inakuwa na ugumu? Lakini pia upi ubora wa Singida Big Stars na nyie Young Africans mnaotumia kama njia ya kujikinga, lakini pia na yale madhaifu yao ili kuhakikisha mnakwenda kupata ushindi kwenye mchezo wenu wa kesho?
Asante. Ni kweli ni wachezaji wenye wameshakuwa na uzoefu wa ligi na pia uzoefu wa mechi kubwa kubwa, na tunajua sisi wote kama ni jina kubwa lenye limeongezeka kwenye ligi, na ni kitu kizuri kwenye ligi juu inaongeza competition, inaongeza challenge kwenye ligi. Lakini sisi tuko Young Africans na tunaamini kama mtu wowote mwenye anakuja kucheza na sisi, sisi tunamheshimu, lakini si yeye ndio wa kutuhofia sisi. Yeye ndio wa kutuhofia sisi, tunamheshimu, tutajiandaa gisi tunapaswa kujiandaa kwenye mechi yoyote. Lakini pia ni timu yenye ina wachezaji wenye wanaweza wakafanya difference binafsi. Wana wachezaji anaweza akafanya difference ye mwenyewe. Wana wawinga wazuri, wana pia hata strikers zenye zinaweza zika convert half opportunity akaiconvert ikakuwa goli. Sasa kwa hiyo tunajua mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwenye malengo ya kwenda kutafuta ligi unapaswa kucheza mechi za hivyo, na ni test nzuri kwetu kutuoneshe na sisi kwenye tunafika, na tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri, na tunaamini kama performance ya kwetu itakuwa nzuri.
Swali la tatu.
Mwalimu, mmekuwa na rekodi nzuri ya unbeaten tokea msimu uliopita. Rekodi hii inawapa nguvu mnapokuwa mnakwenda kukutana na timu nyingine ama inawapa pressure kwenye kuilinda na kuimaintain?
Aidha yoyote haitupi nguvu. Unbeaten haiwezi kukupa nguvu. Jua unbeaten haitakataza shuti kulenga langoni mwako, haitaziwia penalty yenye mwenzako amepata kufunga, lakini ni ubora wetu njo unatupa nguvu sisi. Kitu kingine haiwezi kutupa pressure juu hatuchezi kwa malengo ya kuwa unbeaten. Tunacheza kwa malengo ya kutafuta kombe la ligi, kombe la FA, kombe la Mapinduzi, vikombe vyote vyenye tunachezea. Sasa kwa hiyo unaweza ukamaliza unbeaten lakini haujabeba kombe lolote. Nikizani hawatakuelewa hata viongozi wako, hata mashabiki. Lakini sisi kitu kikubwa ni kuingia kwenye kila mechi na preparation nzuri na commitment kubwa. Tujue kama kila mechi ina count Kwa hiyo malengo yenye tunaenda kutafuta na tukaingia kwenye kila mchezo na nguvu, kila mtu iko 100%.
Swali la mwisho.
Naitwa JJ EFM Radio. Kwanza moja kati ya changamoto kubwa kwa Yanga ni clean sheet, lakini sasa hivi kuna game kama nne mmeenda na clean sheet tano.
Tano.
Mmecheza mechi dhidi ya Kagera Mwanza, ulisema kwamba timu imecheza lakini imeshinda lakini haikucheza vizuri. Mnaingia kesho ni back to back, pengine mmepata maandalizi sahihi sasa?
Siwezi sema kama tumepata maandalizi juu kwenye mechi tunaelekea, tunaenda kufanya mazoezi limoja alafu tunaenda kwenye mechi. Ni njogisi nimesema tumetilia sana nguvu kwenye wachezaji ku recover physically, ku recover mentally. Wa mkichwa pamekuwa vitu vingi sana, safari ya mchoko wa safari, mchoko pia hata wa kuqualify kwenye Confederation inakupatia ile adrenaline ya umefurahi nini, unabaki juu juu uko kwenye sherehe sherehe nini, hivyo vitu vyote vinapashwa vitoke kwenye kichwa juu tujiconcentrate kwenye hizi mechi zenye ziko muhimu. Juu vile vyenye vimeshatokea havitatusaidia kwenye hizi mechi zenye zinakuja. Lakini kitu tunaamini, maandalizi sio makubwa, lakini ni mazuri, ni hayana quantity lakini yana quality, na tunaamini kama performance.